Sisi kama jeshi la polisi tupo kusimamia sheria na kanuni, lakini tutaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani bila kuchoka kwa makundi yote, ili kuwajengea uwezo watu wa Tanzania wenzetu kujua sheria, kanuni za matumizi moja ya barabara. Lakini wale wachache ambao watakuwa wanakengeuka kila siku kwa makusudi madereva wetu kutofuata sheria, hatutakuwa na muhali hata kidogo. Tutawachukua hatua kali za kisheria. Mfano wa mwendo kasi tutawafungia leseni, ulevi tutawafungia leseni, hata wale ambao wanapita magari mengine bila tahadhari tutawafungia leseni. Hatuko tayari kulea makosa ambayo kila siku inatuletea huzuni kwenye jamii yetu, hilo tutakubali. Lakini madereva wale wazuri, sisi na nyinyi abiria tutawapongeza kwa pamoja na tutawatakia kila laheri kwenye kazi yao ya kila siku. Tumewaambia umuhimu wa kufunga mikanda, lakini tumewaambia kukataa watu kuzidi kwenye mabasi. Huu ni msimu wa wanafunzi kurudi mashuleni, kwa kuna abiria wengi kidogo. Tumewaambia wasikubali wanapoona watu wanazidi kwenye magari wanasimama, wapaze sauti, na tuliwapatia namba za simu watume ujumbe mfupi na kupiga simu pale wanapoona yale ambayo tumewaelimisha wao na kuwataka madereva hayana uhalisia huko safarini. Lakini tumewataka wale abiria wachache wanaopenda magari kukimbia, wanaopenda mwendo, tumewaambia walio wengi wasikae kimya, wawaambie hakuna nafasi ya kukimbia, hakuna nafasi ya kushabikia mwendo kasi. Serikali yetu imetoa nafasi ya magari haya ambayo yanahudumia wananchi kutoa huduma masaa 24. Kwa kama mtu anataka kuwahi, mtu ana ratiba zake za kuwahi, atachagua aende asubuhi, mchana, jioni au muda wowote. Lakini kama amepanda muda huu, awaache madereva wale ambao wanaheshimu taaluma zao za udereva, wanaheshimu kazi yao, watekeleze matakwa ya kisheria, waendeshe magari haya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Hatutaki abiria kuwachagiza madereva wetu kukimbia ovyo na kuwazogoa. Hilo tumewaambia. Lakini tumewaambia baadhi ya abiria mle ndani kuacha kukaa kimya, hususan wale wanakaa siti za mbele. Wanamuona wazi dereva anayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, anayapita magari mawili mpaka matatu bila kuchukua tahadhari, wanakaa kimya. Wapaze sauti, mwambie dereva huo uendeshaji sio sahihi, sisi ndiyo wenye safari, acha vitendo vyako vibaya ambao mwisho wa siku ni madhara makubwa kwetu sisi ambao ndio tumelikodi hili gari. Lakini unamwona dereva pale mbele anakula, anakunywa vileo, wanakaa kimya. Lakini unaona dereva mwendo wake si mzuri, wanakaa kimya. Tumewataka wapaze sauti, waache ukimya. Aibu yao na ukimya wao zao lake ni la hovyo. Wabadilike na kupaza sauti na kusema ukweli na kukataa matendo yoyote ya ukiukaji sheria yanayofanywa wakiwa safarini.
Kwa kupata elimu hii, tuna hakika itatusaidia tukiwa safarini kutoa taarifa, lakini elimu aliyetoa kwa dereva na wote wanaosimamia usafiri wa barabarani, hata tukiwa wenyewe tuna uhakika wa kwamba safari yetu itakuwa njema.
Kwa majina mrakibu mwandamizi wa polisi Sunday Ibrahimu, ni RTO Mwanza. Elimu inaendelea, hii ni elimu endelevu. Kama mnavyoona, hii ni elimu endelevu ya siku zote, tunaendelea, lakini pia tumeungana na maRTO wote wa kanda ya Ziwa kuweka sasa nguvu ya pamoja kataa yale makosa hatarishi ambayo kama tulivyokuwa tukielekezwa hapa. Kwa hiyo tumepokea maelekezo kwa kuhakikisha tutayatekeleza kwa ari na nguvu zote.